Wa wanakandarasi katika kaunti ya Embu umetoa wito kwamba zaidi ya kandarasi 100 zilizotolewa na serikali ya kaunti kwa kima cha shilingi bilioni 168 zitupiliwe mbali. Muungano huo unasema sababu ya hatua hiyo ni kuwa baadhi ya viongozi katika serikali hiyo wanahusika pakubwa katika ufisadi na mapendeleo wakati wa kupeana kandarasi hizo. Vilevile wametoa wito kwa tume ya kupambana na ufisadi nchini kuchunguza baadhi ya kampuni, kwani walipewa kandarasi kinyume na sheria ambazo zinaruhusu kutoa kandarasi hizo. Lawama zimeelekezwa kwa mkuu wa fedha katika kaunti ya Embu kwa madai amekuwa akihusika pakubwa kuboronga kandarasi na hata kutolipa baadhi ya kampuni ambazo zimepewa kandarasi.
Tuko na shida mingi katika kaunti yetu ya Embu, sababu kazi ile tunafaa tupatiwe hatupatiwi, inapatiwa watu wengine kutoka nje, na yule mwenye kupatiana yeye ndiye mwenye kulipa. Sasa hata wako na mpango ya kulipa hiyo kazi kabla itafanyiwa, na hiyo ndio tumeshikia. Na baadaye ipatiwe kazi watu ya Embu 75%, sisi tunapatiwa 10%, 75% inaenda nje.
Kazi hiyo imepeanwa juzi kwa sababu haijafuata utaratibu wa serikali wa 2015 Procurement and Disposal Act. Hiyo kazi iweze kufungwa ndio ipeanwe kwa njia inayofaa.
Embu County iko honest with itself. Hiyo list ya hawa watu ambao wamepatiwa hizo kazi 114, hiyo list ifanywe public, itolewe kwa umma, watu wasome, waangalie hii contract, it is this, ni hii contract, ni contract number hii ilipatiwa contractor huyu, and then from there now tunaweza kujua the way forward.
Na